Mimi hajui mi naweza mfanyia nini Obura. Asicheze na mimi kabisa. Hata ukiongea na yeye, mwambie Mariam amemwambia. Mimi Obura hajui venye naweza mfanyia. Mimi hata kwa mganga naweza mpeleka Obura. Nilikosa kazi yangu, kazi yangu ilikuja ikaisha.
Mm.
And Obura has been the one doing everything. Kupigania nitapigania haki ya watoto wangu.
Mhm.
Brighton naweza keti na Obura.
Mm. Mm.
Siwezi keti na Julie. Julie hanihusu mahali. Na venye mi ni mali safi, he, Obura nipati tena.
Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, ingekuwa ni pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapa, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, tuko maeneo fulani hapa inajulikana kama siseme jina, lakini wajua hawajanilipa sababu wamesema kwamba hawataki kunipa hela. So guys, nipo hapa kwa sababu ya shughuli moja tu, shughuli ya kuhakikisha kwamba tumejua mbivu na mbichi kati ya Mr. Obura, Mariam na nani yule na Julie. Tufike pale tupige gumzo na one and only Mariam, kisha baadaye tujue mambo inakuaje, sio? Mariam the queen of soulful, nakwaje?
Kwa salama na wewe?
Niko fiti, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Ulipotea,
Lazima nipotee hata kama ni wewe.
tunakupigia simu haushiki, simu inaingia tu vizuri naitana hauchukui. I was like, hey, kwani kunaendaje hapa?
Hata kama ni wewe.
Mm.
Si utadisappear tu kidogo uende upumzike utulie.
Mm. Kwani kuliendaje mama?
Si you saw everything yenye ili happen.
Mm. Mm.
So I needed a break. Mtu unaenda unachukua break from hizo drama zote.
Mm.
Mi sipendangi drama.
Haupendi drama kabisa. Ulienda wapi?
Nilikuwa home, nilienda home Mombasa kupumzika.
Mm. Mm. Bwanaka alikuwa anakupigia simu hauchukui, mimi nikakupigia
Aliyekuwa bwanangu.
asha mdison. How quick?
Sisi tunaacha na dakika moja tu.
Mm.
Yeah, 'cause kuna vitu zingine mtu ukipitia, you don't want to see yourself hapo mahali tena.
Mm. Mm-hmm.
Then a relationship with lies, hapana.
Mm. So inamaanisha kwamba wewe huendi kupigania haki yako ya kindoa kwa Mr. Obura, yaani hautaki mambo yake.
Kupigania nitapigania haki ya watoto wangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watoto wangu lazima
Mko na watoto na Obura? Watoto wangapi?
wawili.
Obura anasema hamna watoto.
Tuko na watoto na yeye.
Kwani inaendaje? Obura kuna mahusia tofauti na wewe pia uko na tofauti.
Sasa Obura anafaa aseme, unajua Obura ameishi tu kwa lies.
Mm-hmm.
Amependa sana kuongea vitu zenye si za ukweli.
Mm.
Of which it's good to venye saizi ishajulikana imetokea, 'cause tumeishi na hiyo miaka yote akidanganya.
Mm.
It's high time sasa aseme tu ukweli.
Okay. Sasa kuna mambo fiche ambayo yamekuwa yakifanyika bila wewe kujua, sababu nilikutafuta hauonekani, nikakupigia simu naitana lakini hauchukui. Nilipatana na mama Obura juzi tu, nikapiga gumzo na yeye, akaniambia mawili matatu, nikashtuka ya kwamba haujulikani kwenye familia ya kina Mr. Obura, kwani kunaendaje?
Sijulikani kwa nini. Wao wanasema sijulikani.
Mm.
Usi unaelewa mambo na family.
Mm.
Wanasema sijulikani kwa sababu mimi ndio niko kule na mtoto wao.
Mm.
Venye niko kule na mtoto wao, wanaona ni kama mimi ndio namaliza pesa ya mtoto wao.
Mm.
Hata nishapata messages wakiongea. Siku za kwanza tulikuwa tunaongea vizuri sana na mama Obura.
Mm. Mm.
But baadaye alikuja akaja akabadilika kwa sababu kuna kipindi nilikuja nikakosa kazi.
Mm.
I'm a nurse in Canada.
Okay. Mm.
So nilikosa kazi yangu, kazi yangu ilikuja ikaisha.
Mm.
And Obura has been the one doing everything. So I think hiyo ndio so unaelewa mambo ya familia, mambo ya my in-laws na manini.
Mm.
So
Mama Obura alipiga magoti akasema, mimi sijaizungumza na Mariam, hata hilo jina sijailisikia. Mtu ambaye anatambua kwenye familia ni Julie, the first wife.
na kama ni Julie, mbona Julie? Okay, sitaki kuingilia sana uhusiano wao kwa sababu mimi haunihusu.
Alafu akasema kwamba hamjaizungumza kwenye simu kabisa, yaani akutambui, akujui, hajaisikia jina Mariam.
Kabla tuoane,
So inakuwaje pia unasema kwamba umekuwa mkiongea kwenye simu?
Obura hakuna venye ange. Obura ni mtu anapenda wazazi wake sana. And especially the mom. Obura anamwambia mamake kila kitu. Naonanga kwa simu. Na asingenioa kule Canada bila kuwahusisha familia yake. So hapo kuna uongo kidogo.
I'm sorry to say, unajua hapo mimi niko kwenye uwazi kabisa, kuna jambo ambalo labda naweka kwenye ama kukanyagia ama kuficha. Obura aliniambia ulikuwa nurse, ni ukweli vile ambavyo umesema, lakini ulipoteza ya work permit na license. Nini ilifanyika? Nataka nione kama kweli wewe ni mkweli ama wewe ni mwongo. Nini ilifanyika ikafika pale ambapo umepoteza kazi, work permit imeenda, license imeenda?
Kuna hapana, si ati nilipoteza kazi, lakini si ati nimenyang'anywa license kabisa. Kuna some stages zenye unafaa kufika kisomo. So I'm supposed to go back to school, nimalize, nikishamaliza I'll be able to go back kufanya kazi.
Sasa Obura alinielezea kwamba wewe ni mtu ambao unapenda hela kabisa. Sababu ya kupenda hela, kuna mtu mmoja alikuwa na kesi ya familia tu, bwana na bibi. Bibi ndo alikuwa na shida na bwanake sababu ya haya mambo ya ndoa, mwanaume kuwa na mke mwingine ama girlfriend nje ya ndoa. Ukahongwa, ukataka kumaliza mwanaume, ikajulikana, ukapelekwa kotini, kazi ikaisha.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. I cannot do such a thing. Obura ataweza kuongea kitu yoyote about me sahi kwa sababu nimemshika akinidhulumu kimapenzi, kwa sababu huwezi kuweka siri uko na bibi na ukatae bibi yako. You understand? Kwa sababu mi nikiingia kwa mahusiano, mi huambia mtu, afadhali uniambie ukweli, niko na bibi na nakupenda. Mi mwenyewe nitajua pale nitakuweka kwenye roho yangu, kuliko nidanganye wewe hauna mwanamke, mimi na wewe nikupende 100%, then at the end of it nikuje sasa nijue ukweli. Inaniuma sana. Ndio maana ile siku si ati sikutaka kupigana na yule mwanamke mwingine, but first of all I was so disappointed, I was so shocked. Unafika mahali, it was very traumatizing. Unaingia hivi airport unapatana na vitu, it was bad, it was bad. Ni kitu siwezi hata taka kukumbuka.
Yaani wewe unaweza sema kwamba huo muda wote ambao umekuwa ukiishi na Obura kwenye nyumba moja, kitanda kimoja, haujaipata Mr. Obura labda akizungumza na huyo mwanamke ambaye anaitwa Julie?
Imagine sikuwahi mshika. Yani, hey, this unaona hata ile upate text, like ka text hivi kamesahaulika mahali ama email, cause most of the time watu wako kule abroad wanaongeanga na wasichana wa huko ama na mipango ya huku na wao kwa email, ama upate hata WhatsApp ama upate kwa hizi hakuna. Mimi simu ya Obura nashika na sijawahi ona. Kama sahizi nimekuambia nimeona maujumbe kutoka kwa Obura na mamake, lakini huyo mwana, hey, hiyo ndo kitu mpaka ilinifanya nikaamua tu niende nikae tu nijifiche kabisa, kwa sababu it was too much.
Sasa are you going to fight for Obura because unampenda ama sasa?
Mambo ya mapenzi hayo sitaki kuongelelea cause at this moment I'm still hurt. Obura knows my family, na before anioe aliongea na familia yangu cause some of my siblings walikuja Canada kwa harusi. I have a dad, babangu alikuja, sina mama.
Walikuja Canada.
Alikuja Canada kwa harusi, si ati nilioleka kwa private wedding yenye sikuwa na family. So about mimi na Obura, kwa sababu Obura alilipa mahari, Alipokuja Canada alilipa kama leo, kesho tukaenda kwa IG tukafunga harusi. So I'm not going to speak about relationship yangu na yeye for now. What I'm here for, I'm here to fight for my kids, right? 'Cause sijui kama yeye na huyu bibi yake mwingine wako na watoto, na saa hii unaona familia yake pia imeanza kunikataa. So I have to stand as a woman, I have to be very brave and strong to fight for my kids, kwa sababu sitataka watoto wangu wadhulumike. Mama yao imeshadhulumika kimapenzi, siwezi taka pia watoto wangu wadhulumike kupata haki yao.
But why do you think Mama Obura, kama umesema kwamba umekuwa mkizungumza previously na yeye, unamjua, labda mshaongea kwenye video call?
Tushaongea naye kwenye video call. Kama siku ya harusi alikuwa kwa video call akaona mtoto wake akioa.
No.
Nashangaa kwa nini anasema hanijui.
Mbona mama alisema kwamba hakujui, hakutambui?
Ndo mimi nakwambia nishawahi ona ujumbe kwa simu akisema mimi nakula pesa ya mtoto wake.
So hiyo ndo shida kubwa.
Hiyo ndo unaelewa mambo na family.
Na kufikia hapo, najua mzazi kuna kitu ambacho labda kimekuwa kimkera pale. Ni kipi hicho labda umekuwa ukifanya mpaka mama mzazi akaona yenyewe vile ambavyo alisema unanyonya, unakamua Mr. Obura kisha baadaye umwache?
Si ni kwa sababu sina uajiri, wewe hauelewi. Okay, mi namuelewa mamake Obura kwa sababu Obura, alafu Obura amekuwa akiwasaidia.
Hauna kazi.
Sasa venye sahii sina kazi, ile msaada nafikiri umekatwa either katikati ama they get quarter of what they used to get. So lazima kutakuwa na hiyo mpigano, unaelewa? Kutakuwa na hiyo kuvutana, of which mimi nawaelewa kwa hii kipindi chenye tunapitia for now. But hata our trip coming down here, Obura wanted to go meet his family, awaeleze kunihusu, kuhusu venye kunaendelea, kuhusu kazi yangu, but niliona alimgusia kidogo kumwambia, but you see, kwa familia they will not understand. Watafikiri maybe ni kuframe, amefremiwa, ama ni bibi ndo anabadilisha mwanamume, but ni majukumu kwa Obura yameongezeka and it's just for now.
Sijui, unajua wanasema tunasikiza lakini hatuhukumu. Mimi nipo hapa sababu ya kusikiza, lakini vile ambavyo yule mama alikuwa anasema, na kama alikuwa anadanganya basi ni mbaya, sababu ni mama mzima. Sometimes unajua unafaa kuwa mkweli, useme ya kwamba hii ilikuwa inafanyika hivi, lakini huyu mwanamke simtaki kwenye familia yangu. Lakini vile ambavyo alikuwa anasema hakutambui.
Anaongea kwa sababu ya uchungu na namuelewa kabisa, yeye kama mzazi namuelewa kwa sababu sahii ukiangalia economy imekuwa ngumu, uchumi imekuwa mgumu. Kile kipato walikuwa wanapata, ile support they used to get from their son, it's no longer there. So what they're trying to do is just fight me. But me, I'm innocent na hizi vitu zote. I know ni nini ina happen. Even Obura tried to explain to her mom, but to his mom, I don't know. Yeah.
Inakuwa ngumu hiyo kesi yenu, inakuwa ngumu.
Kesi ni refu.
Sijui sasa huyu ni nani, huyu ni nani, lakini mama mzazi anapenda Julie sana.
Julisi wako na yeye huku na wote wamekuwa wakimtegemea Obura. Sasa sahii I used to support Obura financially.
Nani alikuambia kwamba Julie alikuwa anategemea Obura?
It's obvious kwa sababu kama yeye alikuwa na nilikuwa nimewekwa siri, ni vitu gani vingapi nimefichwa? Hata hiyo nikija nikijua, because I don't know anything about Julie, but Julie used to know about me. That's so painful. You understand? It is very painful. For unafika mahali unapatana na mwanamke mwenye ana claim kuwa ni bibi ya ulikuwa uliona wameenda, they hugged, she was even calling Obura babe in front of me.
In front of you.
That was painful.
Jambo kama hilo najua lilikukwaza, lilikuumiza roho kabisa.
Ilinikwaza sana sana sana, na sidhani kama nitaweza sahau. Alafu kitu ingine venye sasa imeingia hadi kwa mitandao, watu wanapiga simu,
Umepigiwa simu na marafiki?
watu wananipigia, wanaanza kuniuliza maswali and you're just clueless. You don't know. I didn't know. I didn't know. Yeah.
Umechanganyikiwa kabisa.
Ah, it was It was a very painful surprise.
So kufikia sasa hivi vile ambavyo mi naona mambo yanaendelea ni kana kwamba unaenda kumpoteza Mr. Obura hata kuwa mwanaume wako tena, sababu mama mzazi anapenda Julie, Obura kidogo atampenda. Kwa sasa si itakuwa ni ondoka kwangu.
He, mimi sina shida. Obura hata akinikataa, bora ajibike kuangalia watoto wake, kwa sababu amenidanganya. Eh? Watoto wanaenda kukaa bila baba. Akinikataa ni sawa, lakini na yeye, he, nitamwonyesha. I'm going to teach him a lesson.
What do you mean kwa kusema kwamba utamfunza adabu?
Ule uchungu wenye nilisikia, ule uchungu alinifanya nisikie, mpaka yeye pia asikie huo uchungu, kwa sababu I will not let him go just like that. Haezi kushinda akinidanganya, akiniaibisha, 'cause whatever happened, aliniaibisha sana. It was very bad, it was very painful. Ni kitu siezi hata sahau. So mimi, he, hajui mi naweza mfanyia nini Obura. Asicheze na mimi kabisa. Hata ukiongea na yeye, mwambie Mariam amemwambia. Mimi, he, Obura hajui venye naweza mfanyia. Mimi hata kwa mganga naweza mpeleka Obura.
Sababu ya mapenzi.
Sababu ya mapenzi, na lazima ajibike angalau watoto wake. My kids lazima wapate right yao.
Lakini si anapenda watoto.
Watoto anawapenda, lakini kuanzia saa hii, si unaona hii time yote tumekaa tu tuko huko. Watoto tumewaacha. Na unasema kuhusu huyo bibi mwingine ndio amekubalika kwa family. Ni sawa, mimi sina shida hata nikikataliwa na family. This is not me, I'm not even going to fight with the family. I will fight Obura. Yeah, to the end.
Swali tu niulize, kuna watu wananiuliza labda hapo na wana maswali kama yangu. Unaweza taka kupatana na mama Obura sababu yeye alisema kwamba yeye hakutambui, hakujui, hamjaizungumza. Unaweza taka mpatane na yeye mkae kwenye kikao kama hichi, mzungumze.
Wewe uko na namba ya mama Obura?
Nipo nayo.
Mpigie, akikubali tukutane ni sawa.
So hauna shida yoyote kupatana na mama Obura.
Naweza kutana na yeye, mimi sina shida na yeye.
So unaweza mwambia vile ambavyo anakataa, umwambie mama, tulikuwa tunaongea na wewe, ulikuwa kwenye video call tukifanya harusi hivi na vile. Unaweza mface umwambie ukweli.
Yeah. Nitamwambia, nitamface, kwa nini nikatae kumface? Yeah.
Hii mambo inakuwa ngumu. Sasa sijui nihurumie nani?
Mimi hata usinihurumie.
Nihurumie Julie, Mariam ama nani?
Hata mimi unaona huyo Julie? Julie namhurumia, but the thing is they all betrayed me 'cause wote walikuwa wananijua. Mi ndo nilikuwa nimeketi kwa giza hizi siku zote. So I feel so stupid. I feel very stupid. Na kikuongelea kiwanawake, Judy angekuwa pia hanijui ningemhurumia, lakini sahii siwezi mhurumia.
But I think leo ni jambo ambalo mnafaa kukaa chini kama familia, badala tuendelee kubeba mambo kama haya tunayaweka kwa mtandao, unajua si vizuri. We uite
Wacha akae kwa mtandao, si alianza na mtandao.
Obura, uite Julie, mkae chini kama watu wakubwa, watu wazima, mzungumze, mkubaliane.
Mimi
Kama Julie alikubali awe bibi wa kwanza, mbona usikubali wa pili?
Brighton naweza keti na Obura, siwezi keti na Julie. Julie hanihusu mahali. Obura ndio naweza keti, naweza taka sana anijibu maswali mengi sana.
Lakini unajua ni kwa nini Julie yupo katikati?
Mimi sitaki kujua kuhusu Julie, na kama Obura ananitaka aachane na Julie. Me, I cannot share man. I think I told you. Hiyo siku tukiwa airport mkija mkitupokea.
Uogopi kumpoteza na vile ambavyo economy ni ngumu na huna kazi?
What? Mimi nitapata kazi. Kazi nitapata. Yeah. Kazi nitapata na life itaendelea. Lakini sitaki kuongea mengi. Obura akuje hapa aseme hanitaki.
Obura yupo njiani, sababu nilikuwa nimezungumza naye akaniambia nimpe muda mchache tu, lakini aliniambia hataki kuonana na wewe.
Ni sawa, hakuna shida.
Akikupata anaweza kufanya jambo mbaya.
Kwa sababu nilimkosea nini?
Anasema wewe ndio unaharibu mambo, sababu wewe unafaa kuwa chini yake, yeye ndo mwanaume.
Naharibu mambo gani?
Akisema ngwe, unasema ngwe.
Yeye ajui mimi ni nani. Let me tell you, me I'm a very good person. Mpaka ile siku utanikanyaga hivi, you'll see the other side of me. And I understand kila binadamu anakuanga na mahali kwake anafika mwisho. Mimi mwisho wangu nikijua wewe ni mrongo, umenidanganya, hakuna venye mi na wewe tunaweza fika mahali.
Na labda nikuulize, mbona kuna machungu hivi? Kwani Mr. Obura ashai kuchiti kwenye mapenzi tena?
Hajawahi ni cheat, lakini kuna kuanga na zile, there are those principles you keep as a couple na munafaa muzifuate, but now he's gone against whatever we had spoken.
Yeah. Na Obura sasa hivi anasema ako single, amekuwa single for the last 2 years, hajai kuwa na mwanamke. I wish ungekuwa unaangalia vitu ambazo tunaendelea kufuatilia vile ambavyo bwanako ni mrongo. Ako na uongo mingi jamani.
Men lie, wanaume wanadanganya kila asubuhi.
Eh?
It's nature. Sijui wewe kama ni mkweli ama
Nani alisema? Lakini tunajaribu, si ndio director?
kwa sababu pia wewe ni mwanamume, tunajuaje?
Na niko na familia. Lakini mambo kama hayo ni magumu. Kuna wale ambao watasema PL, mbona hutaki kuzungumzia mambo yako, si ndio? Tumalize haya kwanza, sababu ndo yametuleta hapa. Lakini mambo yako ni magumu mama. Mimi nimefanya sehemu yangu, nikahakikisha kwamba labda nimepata yale mambo ambayo labda mafans walikuwa wanataka kujua na watu wengine pale. Wewe umesema unajua Mama Julie, sorry, unajua Mama Obura, Mama Obura nakujua, umekuwa mkizungumza kwenye video call. Labda ni uwajibike, utumie mama soda. Unajua mama siku hizi wanapenda soda. Kwanza mamangu anapenda Coca-Cola. Naambia usije kama huna Coca-Cola mimi. Labda sasa ulienda wakati Obura kama hajakuoa alikuwa anamtumia, wewe ukamwambia Obura, unajua nani, mimi ni mwanamke, usijaribu.
Ndio nimekwambia hapo ndo kuko na ehe, bas.
Hiyo doo yote ambayo ulikuwa unatuma nyumbani lete hapa tufanye maendeleo.
Hata hakuna venye naweza kukataza Obura atume pesa kwao. It's 'cause responsibilities ziliongezeka. Mi nilipata mtoto si kitambo wa pili, so mambo ya majukumu yameongezeka. Hata ma mothers in law pia ni wa understand. Sometimes unaweza kaa useme kijana wako akutumii pesa, lakini try and understand familia yake venye iko. The more the family grows, the more responsibilities inaongezeka na pesa pia kutumana nyumbani itapungua kidogo.
Lakini acha nikwambie, like my fellow sister, because I can see you are very young, siwezi kuita jina nzito feel, wewe ni my sister. Sijui nisemeje, lakini kulingana na vile ambavyo naona, okay, hauna shida, lakini wewe ni mkali sana. Hautaki mkae chini mzungumze haya mambo muyatatue kwa njia iliyo bora. Ila wewe naona
Nilitaka nitulie kwanza, manake hey, ile siku airport sijui ningeamsha mara nilikuwa nimemwacha alale. The Mariam inside me nilikuwa nimempatia kitanda alale. Angeamka mungeona drama, mapolisi wangekuja wakatushika, but it's not worth it. Yeah, it's not worth it.
Okay guys, haya ni mazungumzo moja kwa moja ama yangu na huyu mrembo ambaye ametoka Canada na bwanake, lakini hapa ni kama yaelekea kuwa single, hana mtu sasa hivi, ukimtaka.
Hey, I need to heal mazee, mpaka ni heal.
Unajua the most surprising thing ni kwamba wamekosana tu siku chache na kitu ambacho wamekosania si kigumu, si kizito, lakini anasema kwamba yeye hayupo, ataka ampoteze bwana.
Ni kizito, wewe ndo unaona, wewe ndo unaona si kizito.
Mwanzo familia ishamkataa, na yeye anasema as long as watoto washughulikiwa pale hatakuwa na shida.